Na Mungu akaja na habari ya unabii,
Telling Ahaz, "Take heed, don't fear, be calm."
ambia Ahazi, angalia, usiogope na utulie.
And whatever you are going through in your home,
Na wakati mambo hayaendeki ndani ya nyumba yako,
whatever you're going through in your family,
wakati mambo hayaendeki ndani ya jamaa lako,
whatever you're going through in your country,
wakati mambo hayaendeki katika nchi yako,
I tell you, don't fear, be calm.
ninakwambia usiogope, Tulia,
Because God works through a heart that is calm.
sababu Mungu anatumika na mioyo ambayo inatulia.
God works with people that are full of faith and not full of fear.
Mungu anatumika na watu wenye mioyo ambayo inatulia, ina imani kuliko mioyo ambayo ina mashaka.
Because the Bible says without faith, it is impossible to please God.
Sababu maandiko yanasema bila imani hauwezi kumpendeza Mungu.
I don't care what you're going through.
Mimi sijali yale ambayo hayaendeki kwako.
I want to tell you, don't fear.
Ninakwambia tu usiwe na oga.
Don't say, "Pastor, you don't know what I am going through." I'm saying, do not fear.
Usiseme pastere, haujui mambo ambayo yananitatiza, lakini ninakwambia usiogope.
That is the language of heaven. Don't fear.
Hii ni lugha ya kutoka mbinguni, usiogope.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He told Ahaz that those people have got their country.
Akaambia Ahazi ya kwamba wale watu wamepata nchi,
And said the city of Syria is Damascus.
na anasema mji mkuu wa Suria ni Damaski.
And he told him, "Don't fear, they will not come and defeat you. They will not come."
Akaambia mfalme Ahazi, usiogope, hawatakuja na kukufanya kitu,
And he said after some time that those nations will not be there.
na taifa zingine hazitakuwa hapo.
I'm also telling you right now, those problems that you are fearing,
Ninakwambia sasa, hizi shida zote ambazo zinakuletea woga,
just like in the book of Exodus, where the Bible says that the soldiers of Egypt, you will see them no more.
kama vile inasemeka ndani ya kitabu cha Kutoka ya kwamba wale wa Misri unaowaona hautawaona tena milele.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.